Gani kwamba imesababisha kwa hapa katikati kabla mechi ya leo kuto kutetema, kuto kuchukua ushindi, kuto kufanya vizuri?
Kila mtu na imani yake. Mimi si muumini sana wa mambo hayo. Kwa hiyo mimi naamini katika performance, naamini kwamba Mayele hawezi kufunga kila siku. Kuna siku atakuwa afungi, inawezekana mechi mbili, tatu, nne, inawezekana wakati mwingine hata mechi 10. Magoli kwa mshambuliaji huja pale ambapo inapotakiwa, huja yenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu sidhani kama nastahili kwa nafasi yangu kuzungumzia swala la mambo hayo. Sio sawa hata kidogo.
Haji, umepokea wito wa kamati ya maadili ya TFF kwamba uliwasema vibaya Simba kwenye kupitia peji yako ya Instagram. Umepokea wito?
Nimepokea, yes. Aha.
Unaweza kutuambia nini ambacho kimejiri pale?
Tusubiri kesho tuone. Mimi nitakwenda na wanasheria wangu kutetea, kwa sababu mimi sikumbuki kama kuna mahali niliwahi hata kuitaja Simba katika jambo hili. Sina kumbukumbu na siwezi.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye niko kwenye football, I know football, najua ethics za football. Ukiangalia hiyo, nimeona mitandaoni leo imetolewa hiyo, ukiangalia hayo malalamiko sioni mahali ambapo nimewataja hata kwa jina la utani, hata kwa bahati mbaya. Siwezi kufanya kosa hilo.
Okay.
I'm very smart na najua what I'm doing.
Okay.
Ladha gani ya ngoma ndani? Hamisa anaimba kila mziki. Natamani kuweza kuona labda anaimba mziki gani hasa ambao utakuwa
Ladha ni vile ambavyo wewe utakavyojipanga. Mimi siwezi kujua leo umepanga hasa kutupa kitu gani, lakini I hope itakuwa ladha ambayo itatuburudisha, itatufanya tuwe na best Friday, best weekend ambayo kila mmoja atafurahia. Kujua ladha gani, Hamisa anaimba singeli, wakati mwingine anakuja na zouk, wakati mwingine anaimba bongo flava za kawaida. Kwa tusubiri, let's see it.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Njema.